Umaskini unayoyaendesha yaweze kufikiwa. Hawa wamejipanga, Mheshimiwa Rais, kuendelea chini yako kuhakikisha Watanzania wanaondokana na umaskini kwa kuwapa huduma za kifedha ikiwemo mikopo, kuweka akiba zao pamoja na mambo mengine. Wapo tayari, Mheshimiwa Rais. Nyuma kuna matrekta. Hii inaonyesha kwamba hizi ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha tunafikia kilimo kinachotakiwa. Tuna haro, tuna matrekta planta, tunalima. Tanzania hii inawezekana. Chini ya NMB, wakala karibu yako. NMB nao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na huduma za kibenki ili kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi yanafikiwa kwa haraka. Nao wako na mobile bank ambayo hii inakwenda mahala popote ili kuwafikia Watanzania. Kosta yao wapo wanaendelea. Hao ni nani? Tanzania Commercial Bank. Hawa ni TCB. Zamani ilikuwa ni benki ya Posta Tanzania, na sasa hivi wanafanya kazi kubwa, wapo nchi nzima. Ni benki inayomilikiwa na serikali kwa asilimia kubwa, wanafanya kazi kubwa. Tafori wapo wanaendelea, maliasili wanaendelea na kazi zao. Mheshimiwa Rais, hawa nyuma ni Lowassa, wanachukua vipimo hapa kwenye kona wafanye nini kupunguza kona kali, kwenye mteremko mkali wafanye nini, kwenye mlima wafanye nini. Nyuma yao wako Lowassa. Na hizi mamlaka zote hizi unazipa fedha nyingi sana ili ziweze kufanya kazi. Hizi wakala zimeundwa na unazipa fedha nyingi sana. Kwa hiyo lazima waonyeshe wanafanya nini ili kutekeleza maelekezo unayoyatoa kwa ajili ya kufikisha huduma istahiki kwa Watanzania. Asante Mheshimiwa Rais. Mvomero nao wanapita, Mvomero Morogoro, halmashauri ya Mvomero wanakuonyesha bango lao ya nini wanafanya. Tunaomba magari huko mbele yaende. Tunaomba yaende. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukicheza kwa hatua nzuri sana, na hivi sasa unachotazama ni ule utekelezaji wa huko site, watu wanafanya nini. Sisi kama wafanyakazi ndio tunafanya. Sasa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi yana jumbe mbalimbali, na Mvomero hapa wanatuambia haki ya dhamana iondolewe kwa makosa ya ubakaji, ulawiti na shambulio la aibu. Mheshimiwa Rais, wewe umetekeleza, umeunda tume na watu walitakiwa kwenda kutoa maoni huko kwa tume ya haki jinai, na bila shaka mambo yanaendelea na Tanzania itafika. Mama, unapenda maendeleo. Mwanafunzi mjamzito yuko pale, mfano wa mwanafunzi mjamzito, vibaka huko wamembaka, amebeba na begi lake, lakini baadaye yeye ndo anaambiwa aache shule, wengine wanaendelea kusoma. Inahuzunisha. Watoto wetu wa kike tuwalinde, tuwahami. Vijana wetu tuwalinde, tuwahami. Na mama, umekuwa ukitoa kauli kwamba unataka kila mtu awajibike. Mahakama ni muhimili, utafanya kazi yake. Bunge litafanya kazi yake. Lakini mwalimu, malezi, wajibika pale ulipo. Mzazi, malezi, wajibika pale ulipo. Jamii iwajibike ikimuona mtoto nyendo zake na njia zake, fichua maovu hayo. Mama, tutakuunga mkono. Maandamano ya magari, tafadhali twende. Mama peke yake anahitaji sisi tumuunge mkono. Ana mambo mengi makubwa na amekuwa akifanya maamuzi, na sisi tumuunge mkono. SJ Security, kampuni za ulinzi, hawa wanafanya ulinzi wa rasilimali mbalimbali zikiwemo usafirishaji wa nyaraka, fedha, wanashirikiana na mabenki na kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa ya amani. Tanzania inaimarika. Na wewe sio tu kwa kulinda kwa mitutu, unakaa na makundi mbalimbali, unakaa na wanasiasa, unakaa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, unakaa na machifu, unakaa na makundi ya kila aina ili kuleta utengamano. Tanzania hii lazima ifanikiwe 100%. Maridhiano 100%. Uchumi 100%. Sasa kwa nini tukisema umeupiga mwingi watu wanashangaa na kuchanganyikiwa? Mama, 2025 hatuna mjadala, tukutane 2030. Iringa Masia, tukta.
Shirika la Umeme Tanzania, TANESCO, panda miti, mvua ndio umeme, umeme ndi wana ujumbe wao wanaendelea kutoa. Tupo kazini, Tanzania inang'ara. Connect tija yanaisaidia nchi yetu, lakini hata huko tupo. Mtambo wa TCRA huu unapima mambo ya mawasiliano, masafa na kila kitu, na huu ni mtambo maalum. Watu utasikia oh mionzi oh nini. Huu ukija unapima, wanakuambia hiki asilimia fulani, hiki asilimia fulani. Hayo mambo yote yanaendelea. Shirika la Posta Tanzania, huduma za EMS, huduma nyingine nyingi, kusafirisha vifurushi, wanaendelea na kazi. Posta Kiganjani wanaendelea na kazi yao. Mheshimiwa Rais, hawa wote wanapita mbele yako ili kuonyesha kazi gani zinafanywa. Mheshimiwa Rais, sisi wafanyakazi kwa unayotutendea lazima tuape, lazima tuthibitishe, lazima tukuhakikishie kwamba tuko tayari kufanya kazi ili Tanzania unayohitaji iweze kutimia. Bodi ya Maji, bonde la Mto Wami, Ruvu wanaingia. Na ulitoa maelekezo hii juzi, watu wasikaushe vyanzo vya maji, wasijichukulie maji hovyo kutoka mtoni na kuleta adha kwa watumiaji wengine wa maji. Lazima uratibu uwepo kwenye mabonde yetu. Mama, tunakushukuru. Alliance, kilimo cha tumbaku kinaendelea, lakini biashara ya tumbaku iko wapi? Soko la tumbaku liko wapi? Ina tija gani? Basi hawa wanafanya kazi maabara, wanapima ubora wa hiyo tumbaku, wanafuatilia kila kitu, na Tanzania inaendelea kuingiza mapato ya kigeni kupitia mauzo ya tumbaku nje ya nchi. Asante mama. Wizara ya Mifugo na Pembejeo za Kilimo kama mbolea, viuatilifu na mabomba, ambapo umetia ruzuku za kutosha kwenye pembejeo, kwenye mbolea. Watanzania wanaendelea kushiriki kilimo wakiwa wanafurahia ruzuku ambayo umeitoa ili hatimaye tuweze kupiga hatua. Hao ni Mzinga. Mheshimiwa Rais, Tanzania nchi yetu sote, na wewe unatuongoza kwa weledi mkubwa. Mama, unafundisha, unaelekeza, unatoa mafunzo, wafanyakazi wanakuelewa, viongozi wanakuelewa, jeshi la wananchi liko hapo sasa, wanaonyesha, kwa sababu kwenye majeshi haya pia wanafanya kazi za uzalishaji, kazi za ubunifu, afya, na hawa ni Mzinga, nao wanaonyesha wanazalisha nini na vitu gani na bidhaa zipi. Wapo hapa uwanjani na wanafanya kazi nzuri sana. Chuo cha Bahari Dar es Salaam, Chuo cha Bahari Dar es Salaam nao wako hapa, kitovu cha umahiri wa mafunzo ya bahari. Norobatic Group unasisitiza uchumi, vikundi, na hivi juzi umesema mikopo ya halmashauri isimamiwe vizuri, na hivi sasa utaratibu mzuri unawekwa ili wabunifu, wajasiriamali wadogo waweze kufurahia mikopo hiyo na warejeshe ili na wengine wakope. Huduma ya afya hapa tunaonyeshwa, hii ni ambulance inaonyesha imetolewa na Mheshimiwa Abudi na mabasi yake yako hapo ya usafiri, anasafirisha. Mheshimiwa Abudi ni mheshimiwa mbunge na yeye ana jukumu kama mbunge, ana jukumu, lakini kama raia wa Tanzania ana jukumu pia la kuhakikisha anawekeza na kuchangia katika. Nyuma kabisa tunaona TRA wako hapa, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na wao wanaandamana na hawa ndio wanakusanya fedha zetu. Asante kaka Kisu, tuendelee.
Morogoro ye!
Mei Mosi oye! Haya, brass band tujiandae. Brass band tujiandae.